Yako. Wanakutegemea mlinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza. Na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu, nitaingia na wimbo pale kusujudu. Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti ya kukuomba nipate baraka.
Ilikuwa ni hii. Najisikia kuwa nyumbani. Hata nilikuwa namwambia mchungaji hapo, wala msiwe na wasiwasi, nikiwa na kitu nitasema, maana sijioni kama niko ugenini hata kidogo. Najisikia amani kabisa kwa sababu huku ni zaidi ya nyumbani pia. Sasa kwa muda ulivyoenda, sitaki kupiga story nyingi. Nataka tuende moja kwa moja katika neno la siku ya leo. Mengine tutaongea huko tukiwa na muda wa kutosha. Waimbaji wote mlioimba, Mungu awabariki sana. Kwa neema ya Bwana, Mungu akiruhusu, huenda mwaka kesho nitakuwa Mathare. Tuendelee kuliombea hilo. Wimbo walioimba Redemption hapa, usinukuu vibaya. Sio entertainment. Sio wimbo wa kufurahisha, ni ombi. Kwa hiyo kama uliusikiliza ukiwa unafikiria tu kufurahia wanavyoimba, rudi ukausikilize tena. Mimi nimeusikiliza wimbo muda mrefu, sikuwahi kujua kwamba ni wao wameimba. Ndio nimejua leo akiwa naimba hapa, ndio nashtuka, hivi kumbe ndio hawa. Ni kati ya nyimbo ambazo ninazitumia kufundishia watunzi kwamba hakikisha unapokaa chini na kuandika shairi la wimbo ujiulize maswali. Atakayesikia ninampeleka wapi? Kwa sababu lengo letu katika kila kitu tunachofanya ni kumpeleka mtu kwa Yesu, ni kumfanya mtu amwabudu Mungu. Kuna wimbo ambao unaimbwa na umeshapoteza hata nguvu yake, maana siupendi. Huo wimbo uliimbwa na kwaya moja kule Tanzania, chorus inamzomea Yuda. Yuda hakutubu, Yuda yani ndio chorus. Kwa hiyo unatuambia nini? Yaani mwisho wa yote unatangaza ushindi kwa shetani. Tungetamani mwisho waonyeshe watu usiwe kama Yuda, njoo kwa Yesu akusaidie. Hii ndio target yetu hiyo. Sasa Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa hizi nyimbo zikiimbwa ni ibada, ni maombi, ni maonyo ya kimungu. Naomba watu wote msimame. Nasikia mwito, ni sauti Sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwagikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako. Baba yetu Mungu mtakatifu, hakuna wezaye kufafanua maneno usipomjalia. Hakuna mwenye akili na hekima ya kufanya mtu aelewe haya maneno bila Roho wako. Basi neno la hekima lolote litakalotoka, neno la kujenga litakalotoka, ikajulikane ya kwamba limetoka kwako. Mimi umenitumia kama chombo tu katika mikono yako. Kwa maana nyingine, wewe ukiondoka, mimi sifai chochote. Wewe usiponena, sina cha kuambia watu. Wewe ambao unajua mahitaji yao, ukawaguse sawasawa na wingi wa fadhili zako, ukawafikie kwa lugha watakayoielewa. Maana Roho Mtakatifu ambaye anatuunganisha wote ndiye atakayesema. Utukufu wako pekee ubaki, sisi tukabaki kuwa watumishi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika kauli mbiu ya makambi kwa union yetu hapa, ambayo mimi pia ni mshiriki wa hii union, tumekuwa na kauli mbiu inayosema obey, obey and live. Nyie mmeongeza hapo katikati God, haikuwepo hii. Kwa hiyo obey God and live, disobey and perish. Hii kauli ukiangalia kwa mara ya kwanza, nafuu nyie mbarikiwe na Bwana mlioongeza God, kwa sababu ukiacha kama ilivyo ni kama inatisha hivi, lakini kibaki kwa Mungu ina maana nzuri. Hapa kwa neema ya Mungu, kwa siku hizi 4 au 5 ambazo zimebakia, nitakuwa ninagusa jinsi ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Wakati mwingine tumekosa faida ya vitu vya kimungu, sio kwa sababu havipo, ila ni kwa sababu hatujui Mungu anavyofanya kazi.
Anayo utayatimia.
Mshike mkono jirani yako, mwambie uko sawa. Amesemaje? Sasa hivi hapa simu yako hiyo ilivyo, kompyuta yako ilivyo, natumia mfano wa mchungaji hapo kwa sababu najua sitamkwaza. Hii kompyuta ukimpatia pasta hapa, alafu kompyuta hiyo hiyo ukampatia mtaalamu wa IT, inafanya kazi kubwa ikiwa na mtaalamu wa IT kuliko ikiwa na pasta. Pasta ataishia kutype na kusoma Bible commentary. Lakini mtaalamu wa IT ukimpa anakuambia, hey, hii kompyuta hii ninaweza nikatoa vitu vikubwa kabisa. Kilichobadilika sio kompyuta, kilichobadilika ni mtu. Kilichobadilika ni ujuzi. Katika mambo ya kiroho iko hivyo hivyo. Kuna watu utawaona katika maisha yao wanafurahia Ukristo. Unaweza ukadhani kama vile Mungu ana upendeleo, lakini Mungu hana upendeleo. Watoto wote ni sawa mbele za Mungu. Lakini siri tabaki moja. Kuna ambaye anajua namna ya kumwendea Mungu, kuna ambaye anajua kanuni za kifalme, kuna ambaye hajui. Sasa ukielewa hizi kanuni jinsi zilivyo, utaenjoy maisha ya kiroho, maana katika Kristo Yesu kila kitu ni baraka. Anaposema obey God and live, disobey and perish, sio kwamba anakutishia, ila anakuambia katika kumsikiliza Mungu kuna manufaa. Twende zaidi ya hapo kidogo. Lengo langu sio kuongea na kumaliza, lengo langu ni kwamba uweze kuelewa.
Unapoenda kwa wangapi wamewahi kwenda kushona nguo kwa fundi? Nyosha mkono. Waimbaji ndio wataongoza, maana huwa wanaenda huko sana. Unapofika kwa yule fundi ambaye anakushonea nguo, huwa unamuuliza CV yake, unaangalia kazi. Ukishaangalia kazi, unapenda kazi yake. Baada ya hapo unamwambia nishonee nguo. Fundi anakupima, na fundi anapokupima huwa anakuambia geuka. Fundi ni darasa la 8 au la 7 Tanzania. Wewe una masters. Nani amesoma zaidi? Lakini nani anayemuongoza mwenzake hapo? Fundi ndiye anayekuambia, na anapima vizuri, akwambia geuka, unageuka. Mimi na uchungaji wangu wote naelekezwa na fundi. Anaambia pastor, nyoosha mkono, nanyoosha. Kwa hata akiamua kunidanganya nitatii, maana sijui kile cha kwake. Habari ya mchana. Lakini ukibishana na fundi, akikuelekeza ukabishana naye, akakwambia nimepima mabega yako, ninaona ni sentimita kadhaa, wewe ukamwambia hapana ni 9, yeye anasema ziko 10, unasema 9, umefuata maelekezo yangu ziko 9. Ukija kuvaa koti halikai. Nawaambia watoto wa Mungu wote mlioko hapa, Mungu hapotezi chochote unapombishia, anayepoteza ni wewe. Usije ukajidanganya upendo wa Mungu anavyokupenda ukadhani kuna kitu anafaidi kwako. Kinachomsukuma Mungu aendelee kuwa na wewe sio woga, sio kwamba ana lose anything. Mungu ni pendo. Upendo wake ndio umemfanya aendelee kukushikilia. Huna chochote. Mungu akiamua kuumba mtu mwingine, anaumba yeyote kwa less than a second. Mungu anaweza akaumba mtu anayefanana na wewe. Kama leo binadamu wanafanya kitu kinaitwa human cloning. Je, huyo Mungu yuko mbali kiasi gani? Kwa unapoona Mungu anakubembeleza, usije ukasema Mungu ameniona kwamba huenda nikiacha kuimba kwaya atapata utukufu. Kule mbinguni kuna waimbaji bora kuliko wewe. Muulize Ellen White atakwambia. Anasema aliposikiliza kwaya za mbinguni wakati anatoka kwenye maono anakuja kusikia za hapa duniani, alisikia kama vyombo vikigongana. Hiyo ndio kwaya sisi tunasema wow, wanaimba. Yeye akisema mbona nasikia kelele za vyombo, sufuria, vikombe. Upendo wa Mungu ni agape. Agape ni upendo wa kujisacrifice. Mungu anajitoa. Kwa ukimwona Mungu yuko busy na wewe sana, usifikiri kwamba ni kwa sababu wewe ni bora. Kwa hiyo Mungu anaogopa, nikimpoteza Mbaga itakuwaje? Nikimpoteza Mbaga, ngoja niendelee kuwa na Mbaga. Hapana, Mungu anawahubiri bora kuliko Mbaga, ila anamshikilia Mbaga kwa sababu anampenda. Mungu haluzi anything. Angalia kitabu cha Isaya kinavyosema. Katika Isaya sura ya kwanza fungu la 19, wale ambao mmeifuatilia vizuri pale. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa unitazame, mimi nitaenda kwa speed, kwa hiyo nakuomba kwamba wewe kazi yako itakuwa ni kuandika, utakuja kusoma baadaye. Tukiwa Jericho niliwaelezea ili andiko jinsi ambavyo linatafsiriwa vibaya. Na hasa naongea na nyie pia. Sio sisi tu tunaota, mpaka wanatheolojia unakuta kwamba akifika hapo katika maandiko ya Biblia anaweza akalitafsiri kulingana na kile ambacho kipo kichwani, sio kile ambacho Biblia inasema. Naongea na watu au na binadamu. Mfano, hatuwezi kubishana Sabato ililetwa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mjadala katika hilo. Hakuna mjadala katika hilo kwamba Sabato ni siku ya saba ya juma ambayo kwa Kiswahili wameita Jumamosi, japo walikosea. Lakini kuna andiko tunalitumia vibaya kuthibitisha Sabato, nalo ni hili: itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kukusanyika mbele zangu, asema Bwana. Tunasema kwamba hilo fungu linaonyesha kutakuwa na Sabato wapi? Mbinguni. Wakati huo tunaimba wimbo mchana hauishi mji ni mzuri. Bado kuna mtu bado mtandao unatafuta.
Na mimi nakuruhusu endelea kusearch. Ili tujue sabato imeingia, ishara ni nini? Ishara ni nini? Ili sabato tujue imeisha, ishara ni nini? Kule katika hiyo nchi mpya mchana haufanyi nini? Mwana kondoo ni nini? Alafu hapana. Alafu itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja. Lakini pasa hilo fungu si lipo. Lile fungu linaongelea after exile. Wakitoka utumwani, Mungu anasema mtatoka kwenye utumwa wenu, mtakuja kuniabudu. Sherehe zenu za miandamo ya mwezi mtazifanya, na sabato mtaifanya kama kawaida. Na hii sabato sio kwa ajili yenu Wayahudi peke yenu, ni wanadamu wangapi? Wote. Na hili andiko ukilitazama vizuri sasa, tuje katika hili la kwetu sasa. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Straight watu wanaliunganisha na kwenda mbinguni. Sema huyu anayetii anaenda mbinguni, anayekataa atapata tabu, atakufa kwa upanga. Siko pale fungu la 20 eh? Asemi atakufa kwa moto, amesema upanga. Na mimi nakuuliza, Mungu atachinja watu? Habari ya mchana. Ni andiko letu hilo. Hili andiko hata kama ulilazimishe liongelee mbinguni kwamba ni ujio wa Yesu, ukweli uko hivi, wote tuliokaa hapa tutaingia mbinguni kwa njia moja tu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Ni neema na imani katika Kristo Yesu. Ukiongeza kingine baada ya hapo, unaleta roho ya mpinga Kristo inayomtoa Yesu kwenye kiti chake. Sasa hapo anamaanisha nini? Amri za Mungu zote na utaratibu wake aliotupatia wote, ukiishi kama Mungu anavyoelekeza kutoka moyoni, utafaidi hapa. Mtakula mema? Bado mchungaji hatuja kuelewa bado. Na mimi naelezea zaidi. Waheshimu baba yako na mama, siku zako zipate kuwa katika. Anaongelea mbinguni hapa. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa hiyo ukimheshimu baba na mama, baraka ni unazipata wapi? Maisha yako yanakuwa. Kuna mtu mwingine tangu mwaka uanze hujawahi kwenda hospitali kabisa, hujawahi kabisa. Kama kuna dawa ya mwisho uliyotumia ni Panadol. Hata we hujui kwa nini uko hivyo, kumbe ni baraka za wazazi wako. Haleluya. Na nimewambia baada ya hili somo, kama mwezi mzima hujamtumia yule mama kapesa, ukitoka hapo shika simu yako mtumie. Ukimtumia tu yule baba yako yule mzee, mtumie. Yule mzee alipambana ili wewe uweze kuwa hapa. Kiukweli hata madigrii yote tunaoringia na degree na degree ni za wale wazee. Wewe huna ya kwako. Ya kwako inaanzia PhD. Hujanielewa. Degree ya kwanza bachelor ni ya baba. Degree ya pili ni ya mama yako. Kwa kama una masters hujasoma bado. Ulikuwa unawasomea hao. Hizo ni za kwao. Ukipiga PhD sasa ndio sasa ameanza kusoma ya kwake sasa. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Nimeangalia amri za Mungu kiukweli, mimi naziangalia katika mtazamo mwingine kabisa. Hata kutumia neno amri saa nyingine nina sipendi hiyo terminology, haikai vizuri, iko kijeshi zaidi. Mimi naona yale ni makubaliano ya agano. Hata sabato usitazame katika amri. Mimi sabato kwangu sio amri. Sabato mimi ni agano. Haleluya. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikataa mtakufa kwa upanga. Simple. Ndugu yangu uliyeko hapa, chochote ulichowahi kutenda ni mbegu, kiwe chema au kiwe, utavuna. Paulo anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote anachopanda mtu atafanya nini? Atavuna. Sasa Turudi katika sura ya kwanza. Usitoke sana kwenye Isaya. Nitakuruhusu tu wewe unaweza ukaandika lakini ukarudi pale. Twende katika sura ya kwanza ile ile ya Isaya. Ukifika hapo sema amina. Fungu la kwanza. Fungu la kwanza. Nataka uzingatie maneno yafuatayo. Mungu huonya kabla ya kuhukumu. Nimesemaje? Ndio uzuri wa Mungu wetu. Mungu hawezi kukuhukumu au kukunidhamisha. Ndio inakuwa neno zuri zaidi. Kabla hajakupatia maonyo yake mapema. Sasa Isaya 1 anasema maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu na katika siku za Uzia, Yotham, Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Sasa hata kama ulikuwa upendi mathematics, leo itabidi uipende. Na kuuliza swali, katika hilo fungu la kwanza wametajwa wafalme wangapi? Wangapi? Wafalme wangapi? Wanne. Yametajwa mataifa mangapi hapo? Mataifa mangapi? Moja. Mawili. Haya, kundi la kwanza moja, kundi la pili mawili. Tuangalie wapi ambao watapata ushindi leo. Haya, wangapi anasema taifa moja ndio limetajwa hapo? Nyosha mkono. Taifa moja ndio limetajwa. Nataka nione mikono yenu. Nani ajue? Huenda nitatoa zawadi. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, wangapi anasema mataifa mawili? Nyosha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wanazidi, wanakuwa. Wangapi anasema hatuelewi kinachoendelea? Maana haiwezekani. Haya, turudi pale. Anasema maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu katika siku za Uzia. Yuda na Yerusalemu vina tofauti gani? Kristo wa neema yote. Yuda na Yerusalemu kuna tofauti gani? Haya, kulikuwa na mataifa mawili yaliyogawanywa. Mnakumbuka wakati baada ya mtoto wa Daudi kufanya mambo yake yale. Haya, kuna kusini na kaskazini, si ndio? Sawa eh? Haya, Yuda alikuwa upande wa wapi? Yuda alikuwa upande gani? Kusini au kaskazini? Kusini. Kaskazini ni nani? Wakaitwa nani? Israeli. Makao makuu ya Yuda ilikuwa ni wapi? Makao makuu ya Israeli ilikuwa ni wapi? Samaria. Kwa ukiangalia hapo ametaja Yuda na Yerusalemu. Kwa ni mataifa mangapi hapo? Nitauliza wakati mmekula lunch. Aya, tuje kwenye wafalme. Tuje kwa habari ya wafalme sasa. Anataja habari ya wafalme wafuatao. Anasema ni wakati wa Uzia, Yotham, Ahazia na Hezekia. Alafu anasema wafalme wa Yuda. Hakuna nchi inayotawaliwa na wafalme wengi kwa wakati huu mmoja. Maana yake ni nini anakuambia hapa? Haya maono ambayo tunayasema hapa, Mungu hakuyatoa kwa Isaya mara moja. Kwa nyakati tofauti, kwa wafalme tofauti, Mungu alileta maono. Usiposikiliza maonyo ya Mungu kupitia Bible study, Mungu ataleta maonyo yake kupitia kipindi cha mahubiri. Usiposikiliza kipindi cha mahubiri, Mungu ataleta kupitia AMR. Mungu ataleta kupitia kipindi cha prophecy. Mungu akiona bado hujaelewa, atasababisha kwaya itasimama kuimba hapa, itasema kitu ambacho kitakugusa. Mungu anasema kama hutanielewa katika wote hawa, umedhamiria kukataa maonyo, wewe utapotea. Kwa Mungu hatangazi hukumu kabla ya kutoa maonyo.
Muda wote Mungu alikuwa anatoa maonyo. Naangalia dunia ilivyo sasa hivi hapa. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kuna kitu kinaendelea duniani. Ni wachache ambao wanaangalia kwa jicho la rohoni wajue nini kinaendelea. Kuna taarifa zinaendelea. Mungu anatumia taarifa. Huwezi kuzikuta kwenye Biblia ukasoma moja kwa moja, lakini ukiangalia unaona kuna lugha ya kiroho iko hapa. Mwaka wa 2024, 2025, wote ambao mko hapa tumeshuhudia matukio ya ajabu, kupatwa kwa jua na mwezi kwa muda ambao umekaribiana, haijawahi kutokea. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Nendeni mkaangalie huko matukio yaliyotokea. Mtagundua 24, 25, 26 ambao tuko sasa hivi, kuna matukio yametokea yanayohusu anga. Utasikia kuna kupatwa kwa mwezi, si kuna kupatwa kwa jua. Mwaka huu tu imetokea, mwezi uliopita watu wakashuhudia kupatwa kwa jua. Yametokea ndani ya miaka mitatu minne mfululizo. Lakini wacha Mungu wanapoyaangalia wanafikiri ni matukio ya kawaida. Hayajawahi kutokea mfululizo katika historia. Unakuta moja likitokea mwaka huu linaweza kutokea miaka 10 inayokuja mbele. Sisi tumeshuhudia miaka 4 mfululizo. Relax, usiwe na haraka kwanza. Tumeshuhudia vita katika maisha yetu duniani ambazo hazijawahi kutokea, vita ambazo watu wamekufa kinyama kwa sababu zisizo na msingi. Mimi naogopa, yani katokea Mungu Yesu akachelewa kuja miaka 100 kutoka sasa hivi tulipo hapa, hii dunia itajimaliza yenyewe. Yaani yenyewe itajimaliza kabisa, yenyewe itajimaliza. Unasema mchungaji, kwa nini? Niwaambieni, hebu tujiulize maswali yafuatayo. Vita kati ya Russia na Ukraine, watu wanaokufa pale, watoto, wanawake, damu imemwagika sana. Ndugu zetu wa Kenya, si mliona ambao walipelekwa kule? Wengine wanarudi wakitoa zile stories zinatisha. Kuna mmoja ninamfollow anaendelea kutoa ushuhuda wake, mambo ameyaona kule. Nataka niwaulizeni swali. Kaa chini ujiulize critically kabisa, nini kinasababisha Russia na Ukraine wapigane mpaka leo na watu wafe kiasi hiki? Vita imechukua muda mrefu. Sababu ya msingi ni Umewahi kujiuliza? Najua kuna hizi za kisiasa wanasema kwa sababu wanahitaji kujiunga na NATO, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wakijiunga, huyu anaogopa kwamba itakuwa ni tishio. Ndio, kujiunga na damu ya watu vinalingana. Kuna maswali ambayo hayana majibu. Ukiangalia juu juu utaona kama ni vita za kawaida. Njoo angalia Israel na Palestina. Mmeona vita ilianza Oktoba 20 na ngapi? Walivyotekwa wale wale. Mnakumbuka vizuri? Imeenda sasa hivi imesambaa duniani na kila kukicha inaendelea. Ili ujue kuna roho iko nyuma ya hivi vitu vyote vinavyoendelea. Nenda kaone, ukisema leo pametulia, kesho panaibuka kitu. Sasa hivi sio nyuklia tena ya Irani, sasa hivi ni mfereji. Pastor, bado. Sasa mimi nimesema ikifika saa 7 nitamaliza, alafu tutaingia sehemu ya pili wakati wa mchana. Vijana wote mnaonisikiliza mlioko hapa, wote vijana wote ambao mnaitwa vijana, mnisikilize vizuri. Reasoning capacity ya kizazi hiki inaendelea kushuka kila kukicha. Mmegundua hicho kitu? Kiwango cha vijana ambao wanatumia bangi East Africa kimeongezeka hivi karibuni kwa kasi kubwa sana. Research inaonyesha kabisa. Unatafuta kwa nini wa vijana wamegeukia bangi sasa hivi? Ni kwa sababu watu wengi unavyowaona wana msongo. Ukiona mtu anaongea mwenyewe barabarani usimshangae. Kuna vikao vinaendelea kichwani, wajumbe hawaelewani. Tumeingia kwenye kizazi ambacho sasa hivi hapa nikisema reasoning capacity inaendelea kushuka, ubongo una shrink.
Wakati hizo evolution, unazoziita evolution, mimi naamini kuna badiliko yanatokea, lakini sio evolution ya uumbaji kama navyo ya binadamu kama anavyodai, ila naamini kwa kadri miaka inavyoenda kuna badiliko linatokea kwa viumbe. Hiyo nakubaliana nayo kabisa, lakini naamini katika uumbaji. Ubongo ulitakiwa uendelee kuwa mkubwa zaidi ili tuendelee kupata vitu vingi zaidi, lakini sasa hivi kuna hatari ya kushrinki kwa sababu hatuutumii. Bado mchungaji, bado hatujakupata vizuri. Sikiliza. Sijajua Mombasa mtanisaidia, lakini mimi wakati ninakuwa kuna michezo tulikuwa tunacheza ya utotoni. Wakati nasoma psychology, hasa sasa hivi hapa naendelea kusoma research nyingi za kitu kinaitwa neuroscience, jinsi ubongo wetu unavyofanya kazi kwa kutumia hizo neurons. Nimeshangaa kwamba michezo yetu ya utotoni leo hii inatumika kama tiba ya ubongo. Kama hujanielewa sema rudia. Watu wa Mombasa mtaniambia kama na nyinyi mlikuwa mnacheza hii michezo, na kule Kisii mtaniambia. Kuna mchezo ulikuwa tunacheza zamani tukiwa wadogo. Mnachukua punje ya mhindi au hata kaharage kadogo, punje yote ile, alafu mnatengeneza pale kwenye udongo pale, mnatengeneza kama kabarabara. Alafu mnaiweka ile punje kule katikati, mnagawa mafungu. Wangapi walicheza hii michezo? Kumbe tuko wengi. Yesu aje tutende mbinguni sasa. Sasa mkigawa pale, baadaye unamwambia mwenzako tafuta, anaanza kutafuta. Mnajua hii inatumika kutibu ugonjwa wa Alzheimer. Ule wa kupoteza kumbukumbu kwa wazee. Lakini babu zetu na baba zetu na dada zetu na kaka zetu walikuwa hawajasoma psychology. Ina maana hiyo kitu ilikuwa iko within. Sawa? Kuna kitu nakiita brain coordination. Brain coordination ni kwamba ubongo wako wa kulia na ubongo wa kushoto lazima viende sambamba. Na hivi unavyoangalia tulivyo hapa, walio wengi hapa nikiwapa zoezi la brain coordination, wengi hapa mtafeli. Kwa sababu ubongo wako haujawa coordinated vizuri, ila hujui. Kwa nikupa tu zoezi hapa la kuangalia coordination ya ubongo wako, utashtuka na wewe ubongo wako hauko sawa sawa. Lakini haina maana kwamba ukiwa hivyo haiwezekani kureverse. Unaweza ukareverse na ukawa vizuri, lakini njia ambayo inatumia kureverse ni ajabu sana. Ni ambayo ukinikuta mimi nikifanya hilo zoezi, nalifanya pia mpaka sasa hivi, nafanya nikiwa mwenyewe. Unaweza ukaniona nikifanya ukasema Pastor Mmbaga akili zimefanya nini? Anacheza michezo ya kitoto. Mnakumbuka kulikuwa na vile vitenesi mpaka sasa hivi ipo. Tulikuwa tunacheza namna hii. Yaani kitendo cha kuweza kunyanyua mguu namna hii na kurudisha ubaki hujadondoka chini, ina maana kwamba wewe uko stable. Ingekuwa mpaka sasa hivi hapa ungeshaanza kufanya hii. Lakini hiyo stability ni lazima uweze kuifanyia mazoezi, na unafanya ya mazoezi yanaendelea kufanya mwili wako kuwa stable. Nyingine ni rahisi ufanye kwa mwenyewe kule chumbani, usije ukafanya hapa mbele ya watu. Ukifika kule chumbani kwako, wewe nyanyua mguu wako tu moja kama nilivyonyanyua namna hii. Ukinyanyua huu mguu, fumba macho. Ukiona unadondoka. Kwa nini mchungaji unasema yote haya? Nasema hivi, mazoezi haya yote utayaona ni kero, lakini anayefaidika ni nani? Wanaojua haya wanafaidika. Nataka uje kwenye Biblia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nakupa zoezi rahisi ukalifanya mwenyewe. Nenda kanunue vitenesi viwili. Viwili. Vile vigofu. Nunua viwili. Ukiwa pale nyumbani kwako, rusha kimoja. Unapokirusha, unawahi kukidaka. Anza zoezi rahisi namna hiyo. Hata kama una miaka 90, brain yako itarudi katika hali ya kawaida kama kijana. Sina maana unarudisha biology, ila unarudisha neurons. Fanya tu hivyo. Nenda ukacheze na huku kwingine. Baada ya hapo rusha mikono yako yote miwili, achia, wahi kuvidaka. Kwa mara ya kwanza utafeli.
Utajikuta mkono wako unaweza kudaka huu mwingine umeachia. Usiwe na wasiwasi, rudia mpaka uweze. Nikisema thinking capacity, reasoning inashuka ni kwa sababu ubongo haufanyishi kazi. Tuko busy na computer, tuko busy na AI. Sasa hivi ukiambia mtu afanye research, hakuna muda kwenda library kuchukua vitabu na kusoma. AI ina kila kitu. Tunafikiri ni maendeleo, lakini kiukweli ubongo usipoufanyisha kazi unauzeesha. Hii inatoa kama assessment kwa kila mtu. Sikwambii ni ya hatari, ile inakwambia chukua hatua haraka sana. Nimewaambia hivi, ukijikuta unapiga story, unakumbuka matukio ila hukumbuki jina la mtendaji, unakumbuka nguo aliyovaa ila hukumbuki, hapo umeambiwa nenda ukachukue hatua haraka sana. Kuna kitu ubongo wako hauko sawa sawa. Asi ni nani? Huyu jamaa wa hapa nani? Hapa Mathare. Yupi? Sasa ni yule siku ile wakati tuko pale na kwaya walikuja wakatuletea maembe. Maembe anakumbuka vizuri. Unakumbuka alikuja na ndoo ya blue, nani? Yule alikuwa na shati jeusi. Yaani unakumbuka vizuri mpaka shati, ila jina lifanya nini? Sasa kujitetea unasema jina linakuja linatoka. Sasa kama linakuja linatoka, lidake hapo hapo. Sasa hiki kizazi cha Gen Z hiki ambacho ndio kinanitazama kiko hapa, kwa nini wanaongoza kutumia bangi na madawa kulevya? Moja ya sababu, uwezo wao wa kustahimili mambo uko chini. Kwa hiyo akipata stress kidogo anatafuta shortcut ya kurelax. Alafu anaambia kuna kitu ukipiga unajisikia vizuri. Akipiga ile mara ya kwanza anajisikia vizuri, akipiga mara ya pili anajisikia vizuri. Na nikwambie kwenye madawa ya kulevya, madawa ya kulevya yote yana ushetani nyuma yake. Ndio sababu madawa ya kulevya yote unavyofahamu wewe, yote, iwe ni bangi, iwe heroin, cocaine, iwe yoyote unayofahamu yote, mtu anapewa mara, utayafuata wewe mwenyewe baada ya hapo kwa jinsi utakavyojisikia. Nikisema hivi mimi naongea na wazee wa kanisa pia mlioko hapa. Mgogoro wangu mkubwa wachungaji, sijajua kama kanisa, nikiwa na maana wazee wa kanisa, sisi wachungaji tuko tayari kusaidia vijana kuliko kuwahukumu. Yaani sijaelewa kama tuko tayari katika hili. Sijaelewa kama tuna mzee wa kanisa mwenye kifua ambapo mwimbaji wa kwaya wa sauti ya tatu atakuja mbele ya mzee wa kanisa amwambie mzee wa kanisa, usione naimba kwa siku zote navuta bangi. Alafu huyo mzee anyamaze asiseme. Mkimpata huyo mzee wa kanisa abarikiwe na Bwana. Wengine akitoka hapo ni baraza la nini? Sasa kuna mmoja nilivyoongea sema, pastor, mkisema hivi sasa ina maana mnaosema kwamba waendelee kuvuta tusiwashughulikie. Msije mkachanganya mafaili. Mimi sipo kwa lengo la kuendelea dunia imemkandamiza, imemchapa, bado naendelea nayo kumchapa. Tunatafuta wazee ambao atamsikiliza bila kumhukumu. Mtoto asimulie anavyovuta bangi, aelezee yote mbele ya mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ageuke na mwambie, kama kuna vijana jasiri ni wewe, maana kitendo cha kuja kusema ni ujasiri. Hiyo namba moja. Namba mbili, hutasikia hii habari nikisema mahali popote, ni mimi na wewe. Tuanze hatua kwa hatua. Ninakutoaje hapo? Haleluya. Mwingine atakwambia mimi kweli sitasema, lakini atasema kwa njia nyingine. Kuna kusema, unajua kuna usengenyaji wa kitakatifu. Hasemi direct. Ambia mzee fulani, tuwaombee vijana. Sasa tuwaombee vijana. Kwani huwezi amini nitakayokuambia. Ila tuwaombee. Sasa ukishamwambia mtu huwezi amini, umejenga curiosity. Ewe, kuna nini? Yule wa sauti ya tatu Yupi? Yule kijana. Kumbe usimuone anaimba vile. Anapiga kwanza, alafu dunia imeisha. Yaani ni usengenyaji ila uliovalishwa koti la Biblia. Koti la maombi. Mungu atusaidie sana. Wazazi wangu mlioko hapa ambao mnanitazama, wengine hata mnaweza kunizaa. Msijipe stress na hii dunia. Huu ni muda wenu wa kufanya vitu viwili muhimu. Wa kumuomba Mungu, ombea kizazi hiki. Ukipambana sana kukirekebisha kwa nguvu zako, utakufa kabla ya muhula wako. Wana maisha yao ya tofauti. Usije ukasingizia kwamba utajua kila kitu. Siku hizi wana kitu ambacho anaweza akanywa pombe sasa hivi, na kuna kakitu anakameza kanakata harufu. Kwa hiyo akija hapo Kristo wa neema yote na machozi yanamtoka kabisa. Sema yeye yuko katika roho, kumbe yuko kwingine kabisa. Mimi naamini katika maombi kuliko unavyoweza kufikiri. Kitakachookoa hiki kizazi ni watu wanaojua kumlilia Mungu katika magoti. Wazazi wangu, msije mkadhani kwamba eti kuwafokea inasaidia. Utawakemea, utatumia hasira nyingi. Wana watu wao huko wanawaambia wamekufokea kule nyumbani. Na mna habari walevi wanapendana kuliko Wakristo. Watu wanaenda baa hana hata 100, lakini akirudi amelewa. Unajiuliza hivi ametoa wapi pesa? Wanajua kusaidiana. Lakini njoo kwa wacha Mungu. Akikupa chakula siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa usimuone huyo hapo. Mimi ndo nisingemtoa juzi nimesoti mambo yake huyu. Mungu atusaidie sana. Nanyi mkikubali na kutii, mtakula mema ya nini? Lakini mkikataa mtakufa kwa. Naongea na Gen Z kidogo. Mnaona hapa tumeongea amri ya Mungu inasema kwamba waheshimu babako na siku zako zipate kuwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu. Shetani anajua kitu kinaitwa sheria au kanuni za asili. Kwa anachofanya ni hiki, anamfanya kijana akose utiifu. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Kijana akikosa utiifu kwa mzazi wake, sheria ya asili inasema aondolewe ulinzi. Ule ulinzi ukiondoka, kuna vitabia vinaanza kuingia. Kwa hiyo anaendelea kuwa na tabia. Unashangaa kuna watu maisha yao yamekatishwa kabla ya wakati. Sio kwamba Mungu alitaka, ila sheria za asili zilitaka. Twende zaidi ya hapo. Mnakumbuka story ya wana wa Israeli walivyoumwa na nyoka? Naongea na watu wa binadamu. Mnakumbuka walivyoumwa na nyoka eh? Aha. Wakaambia wamtazame nyoka wao, wakimtazama wanapona. Sawa sawa. Sasa ukimsikia mtu yuko Mombasa analalamika joto, yuko sawa kweli? Sasa pasa, lakini tunalalamika. Na mimi ndio nauliza, mko sawa kweli? Yaani unatarajia Mombasa pawe na nini? Sasa Israeli alikuwa yuko jangwani. Lile jangwa lilikuwa lina nyoka. Kwa hiyo hakuna maajabu yoyote kuona nyoka. Yaani wale nyoka sio maajabu, ni eneo la kwao, ndio wanakaa hapo. Biblia imesema, anasema nalikupeleka katika jangwa ambalo lilijaa nyoka. Lakini siku zote wakiwa wanatembea na Bwana, nyoka hawakuwauma. Sio kwamba nyoka hawakuwepo, ila palichorwa katika ulimwengu wa kiroho alama ambayo nyoka walishindwa kuvuka. Haleluya. Siku walipolalamika tu, sheria ya asili inasema anayelalamika mletee balaa na mikosi. Mpaka hapo ulipo umeshaanza kujua hakuna mchawi aliyekuloga. Ni wewe. Tukio kakitu kadogo tu kamekupata. Hey. Kila kukicha heri ya jana.
Sheria inasema, kwa hiyo unataka mikosi iwe mingi, itakuja. Kwa hiyo unasema mchungaji unamaanisha nini? Moja ya sheria ya utii ni hii: mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ukiamka asubuhi, badala ya kusema jamani leo tena naenda kwa yule bosi ananisumbua, ukiamka asubuhi sema siku ni hii aliyoifanya Bwana, nitashangilia na kufurahia. Baraka ni zangu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja wakati unakuja, nikamwambia ni kosa kubwa kupenda pesa. Akanambia kwani kuna mtu ambaye hapendi pesa? Nikamwambia ndio. Yupo kweli? Nikamwambia ndio. Kupenda pesa ni kosa kubwa sana. Ila sijasema kutafuta pesa. Nimesema kupenda. Sasa kwa taarifa yako wewe uliyeko hapa, hiki ninachokuambia kipo kwenye Biblia. Kwa mujibu wa Biblia inatakiwa tufurahie maisha wapi? Ninadondoa mpaka yele ni White. Mama White anasema tusingojee eti mpaka tufike kule. Mungu hupenda watoto wake waanze kufurahia wapi? Sasa nikwambie kwa taarifa yako uliyeko hapa, hii utaielewa baadaye ukitafakari. Inatakiwa pesa zikupende wewe, sio wewe uzipende. Yaani zikutafute. Mama, ndivyo inavyotakiwa. Yaani ukianza wewe ndiye unayezihunt, unazitafuta, unakuwa mtumwa. Ile inatakiwa zenyewe zinaanza kutafuta, hivi Chacha yuko wapi? Unasema zinanitafutaje? Biblia ndio imesema. Biblia imesema baraka hizi zitawafuata na kuwapata. Hivi unajua kuna mtu ambaye anafuatwa na baraka lakini hazimpati. Unasema pastor inakuwaje? Ni wale watu ambao unatengeneza dili yako ya biashara, mnajipanga vizuri kabisa, mnapanga mikakati, inapofikia kusaini mkataba tu hawapokei simu. Baraka ilikufuata lakini haijafanya nini? Haijakupata. Sasa unasema tutapataje? Ndio hizi siku chache hizi natamani ndio tutagusa hayo mambo. Maana kabla hatujafunga hapa, nataka niongelee kidogo kwa uchache kabla ya kufunga ya makambi, niongelee sheria za kifalme za Mungu, jinsi zinafanya kazi. Biblia inasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini wao bado. Na Yesu alipokuwa anagusia siri za ufalme wa Mungu, alikuwa anaongea mafumbo, mifano. Mpaka mwanafunzi mmoja akamwambia, Bwana, mbona unaongea kwa mafumbo? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasifanye nini? Wasielewe. Sasa wewe si mpango wako watu wote waokolewa. Wewe umechanganya. Mimi ninachosema ni hiki ninachokisema hapa. Mahali pengine akawasifia watu wa duniani, Yesu akasema wana wa giza katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Asema wa kwangu hata hawajui kinachoendelea. Wa kwangu wao kwa kupitiliza kwao, kwa kutokuelewa, wameomba sana bila kufanya kazi. Wameshindwa kujua kuna ombeni, tafuteni, bisheni. Wameishia ombeni. Baba unibariki, Baba tenda muujiza. Malaika wanakutazama wanasema muujiza ulishatendwa kwa kuwa na akili timamu. Huo ni muujiza. Kuna vichaa wako barabarani. Baba unibariki, Baba unitendee. Anatazama anasema nilishakubariki. Yaani wewe nilishakubariki. Hebu vuka, anza kubisha. Nenda katafute kazi. Haleluya. Baba unitendee, Mungu wangu, unisaidie nipate mwenzi bora wa maisha. Mwenzi bora wa maisha umeishia Mombasa, nenda Nairobi. Kuna uwezekano ubavu wako uko wapi? Wewe ukitoka kanisani husalimii watu, ni straight nyumbani. Mimi sitaki mambo na watu. Sawa? Ndio hao unaoomba Bwana akuletee sasa. Salimia. Haleluya. Haleluya. Kati ya vitu tutakavyofanya hapa, tutafanya sehemu ya kiroho na wewe nenda kafanye sehemu yako ya kimwili. Usisubirie malaika aje akulimie shamba. Ukikuta shamba lako limelimwa usiku, au sio malaika, ni majini. Huwa hawafanyagi hizo kazi.
Wewe unatakiwa ukalime. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Tunagusagusa kidogo tu. Mimi natamani tuwe na vijana hapa ambao wanapiga kazi mpaka bosi anawaza mara mbili mbili kukufukuza. Mpaka bosi, ukienda kumwambia bosi, ninatamani uniruhusu siku ya Sabato niende kusali, anakuambia kampuni hairuhusu kabisa, tutakufukuza kazi. Mwambia bosi, inapokuja hoja ya Mungu wangu sina mjadala, nitakufukuza kazi. Bosi, ninakuheshimu sana, lakini kwa habari ya ibada naomba uniache nikamwabudu Mungu. Ukienda baki huko huko. Mwambia asante bosi. Sabato inafika, unaenda kanisani. Alafu Jumatatu unaenda kazini. Hivi wewe si nimekuambia kwamba ubaki huko huko? Bosi, kama hunitaki basi ninaondoka. Nenda. Alafu unafunga vitu vyako unaondoka. Alafu ikifika Jumatano simu. Ubadilike. Ila urudi hapa. Maana bosi anawaza, huyu jamaa nikimuondoa ndiye anayesababisha kampuni ibarikiwe. Nyumba alimokuwa anaishi Yusufu, mnaikumbuka vizuri eh? Ilibarikiwa kwa sababu ya uwepo wa nani? Wa Yusufu. Sasa shida ni kwamba hizi kanuni za kutii Mungu hatuzifuati. Unakuta mtoto wa Mungu umepewa neema ya kufanya kazi mahali, alafu unaiba. Yaani katika watu walioibia kampuni na we umo. Siongelee habari ya kusingiziwa. Kuna kusingiziwa. Ukisingiziwa umeiba, acha Mungu atakutetea. Haleluya. Lakini usiwe kweli umeiba. Yaani wakitafutwa waaminifu, waseme hawa watu hawa wacha Mungu hawa wako wapi hawa? Kuna mtu alisema neno, sitaki kulisema hadharani kwa sababu niko kwenye media, ila nitatumia lugha ya tasfida ambayo wengine mtanielewa. Kuna mtu mmoja alisema, mchungaji, mimi nina kampuni yangu, lakini sitaki kuwaajiri hawa vijana hawa. Maana nimwambia ajiri hawa ni ndugu zako. Hapana. Hawa wanataka twende na kitabu cha Mathayo mpaka kazini. Yaani amepewa kazi afanye, hajamaliza kazi vizuri, akianza kumuonya, wewe mbona una, lakini wewe si ndio mzee wangu wa kanisa kule. Kule kanisani niombeni nanyi mtaa, hapa ni bisheni. Tunaenda kwa standards. Haleluya. Haleluya. Tutafanya maombi mwishoni kabisa, tutafanya maombi hata mwisho hapa, nitaleta mambo yenu. Mimi kwenye moyo wangu ukinipasua hapa pap, ukasema pastor, hebu chana hapo, alafu Mungu atutafsirie unachokisema, utakuta mambo yafuatayo. Tamaa yangu ya kwanza, natamani wacha Mungu wakamate uchumi. Watu wa Mombasa mmesikia nikimsema sana mtu wenu wa huku Mombasa ambaye hata sura simfahamu, ndio nikaja kuambiwa amefariki, anaitwa Mombasa Cement. Eh? Eh? Kwani anatoka Tanga yule? Ni wa wapi? Si huyo mzee alishafariki. Kampuni sasa hivi iko kwa mtoto. Sijui kama huyu naye anaendeleza ule mtindo wa yule mzee wa kusaidia watu. Eh? Amepunguza. Huenda atanisikia. Arudi kwenye barabara yule mzee. Niwaambieni, hizo shughuli zilitakiwa zishikwe na wacha Mungu, ambaye una kampuni lako, unaenda mahali, usitafute watu wanaokujua, kusaidia watu ambao wako feri, wako tu pale hawajanywa chai, ukasema wape chai wote hawa. Hizo baraka za hao watu hazitaenda bure. Kuna mtu pale ana njaa na siku tatu hajala chochote, kitendo cha yeye kula tu anasema aliyenipa hii chai abarikiwe. Alafu eti kuna mtu mwingine yuko huko ndani huko anaanza kuloga kampuni, akipiga mambo yake kule ya kichawi ili apige kampuni, anakutana na maombi ya mama aliyepata chai asubuhi, mtoto akanyonya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Hey. Lakini mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Mungu alikuwa anazungumzia uhusiano wa agano kati yake na watu wake.
Baraka ambazo Mungu aliziahidi hazikuwa matokeo ya mbinu za mafanikio wala juhudi za kibinadamu. Hey, sikia hii vizuri. Zilikuwa matokeo ya utii. Vivyo hivyo, hukumu ambayo aliitangaza haikuwa matokeo ya bahati mbaya wala nguvu za kisiasa. Ilikuwa matokeo ya kuendelea kuasi licha ya maonyo mengi. Tukifika jioni tutaanza kuangalia taratibu mambo gani walikosea, ili na wewe uangalie katika mazingira yako. Ila kuanzia sasa muombe Mungu nifungue macho ya rohoni nijue nilipokosea. Haleluya. Haleluya. Ule wimbo alioimba hawa ndugu zangu hapa, ule wimbo urudieni shairi lake mlisome tena vizuri. Maana yake Mungu sio kunichunguza tu, lakini kuna maeneo utagundua hayajakaa sawa. Wewe ndio mfinyanzi, nifinyange tena, nitengeneze tena. Mungu akikupa maelekezo yoyote ni kwa faida yako we mwenyewe na watoto wako. Saa nyingine naangalia hata ya mambo yanayoendelea duniani sasa hivi. Kenya mimi sijui, na duniani kwingine huko Mungu ajua. Unajua sasa hivi yani kuua mtu imekuwa ni kama kitu cha, yani kama kuku Unasikia wamemuua, wamechukua bodaboda. Si ndio hivyo? Unaangalia hivi pikipiki ambayo ni kiasi kadhaa tu. Kwa hapa Kenya pikipiki ni kama laki ngapi? Laki tano. Laki moja. 160,000. Haya. Yaani hiyo ndio uwe mtu umwage damu isiyo na hatia. Sasa hao watu ambao wanafanya matendo wameangalia pesa. Lakini kuna kitu hawakioni ambacho ndio maana hata mimi ninavyoongea na wewe natamani Yesu aje, maana kama tukiendelea hivi kuna hatari kubwa. Unajua damu yoyote iliyomwagwa, yule aliyemwaga damu isiyo na hatia, matokeo yake mabaya yasipomchapa yule, yatakuja kuchapa watoto wasio na hatia. Unasema mchungaji, inakuwa kwaje nao hawakuua? Hawahukumiwi kwa dhambi ya kuua, ila wanapata balaa la mauaji aliyofanya babu yao, aliyofanya baba. Ndio maana ninyi wote naongea na nyinyi, mimi hapa siongei, siko Ulaya, niko Afrika. Mnajua kwa mila za Kiafrika, ikitokea katika ukoo wenu kuna mtu ameua mtu, katika mila za Kiafrika inatakiwa pafanyike kitu cha kufuta hiyo. Hapa siongelei mila, nataka nikuonyeshe hizo ni fragments za ukweli wa kimungu uliopo kwenye makabila yetu. Usicheze na hicho kitu kabisa, hata kama mtu anakushirikisha. Nilikuwa naangalia hizi mikosi ambazo zinatokea katika mambo ya mauaji, ilinitisha sana kuangalia utaratibu wake. Uko hivi, anayekukomandi kwenda kuua mtu asiye na hatia ana dhambi kubwa. Tuko sawa sawa? Na wewe uliyefanya pia una nini? Umeona jinsi inavyoenda? Kwa huyo atahukumiwa kwa kutoa komandi, maana wewe uko chini yake. Lakini huyu mwingine ambaye mpaka ulidiriki ukaweka sumu kwa mtu, yule mtu akafa, nakwambia ulitakiwa ukatae hata kwa gharama ya kifo chako wewe mwenyewe, lakini ulipokubali kuna kitu kimekupata hapa. Sasa kuna njia za kiroho za kuondoa hayo mambo, na njia ya kwanza ni toba ya kweli ya kutoka wapi? Moyoni. Namba mbili, kuna hatua nyingine ambayo itakugharimu kuzifanya. Mungu atusaidie sana. Hebu naomba msimame. Mungu tu anakufungua macho sasa hivi taratibu. Tumeanza hii ni introduction. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa nini nimeanza na hili kabla tujaenda kwa kina? Nahitaji mchana wa leo tutumie katika toba na ungamo. Tunaungama nini na tunatubu nini? Kutubu ni kugeuka, kuungama ni kukiri. Ninachohitaji ni kwamba katika yote magumu tuliyoyapitia, yote, kila mmoja ana magumu yake hapa. Kila mmoja ana magumu yake aliyoyapitia.
Hebu katika kauli zetu, kama kuna mahali tulimlaumu Mungu, tumuombe msamaha. Maana hakuna baya lililotupata bila sababu. Danieli anaomba, anasema tumekutenda dhambi. Ukiangalia hivi Danieli, dhambi gani uliofanya Danieli? Hakuna dhambi Danieli ambayo anahitaji pale. Ila anasema sisi na baba zetu tumekukosea Mungu. Danieli anataka kusema hivi, hatujachukuliwa utumwa kwa kuonewa. Hiki tunachokula ni stahili yetu. Hapa ili tutoke ni rehema za Mungu. Acha kumlaumu Mungu. Mungu, mbona mimi nafanya biashara haitokei? Mbona kuna hiki? Kuna vitu ulifanya, vingine ulisahau, unakula matokeo. Na ulisahau, hukumbuki. Kuna watu uliwaumiza. Mkasome vizuri Isaya sura ya kwanza. Mungu ameeleza pale. Anaambia Israeli, mmeumiza wajane, mmewasumbua maskini. Kuna mtu ulimnyanyasa ulipokuwa na pesa, ulipokuwa na cheo, ulipokuwa kwenye position fulani, ukamtesa yule mtu, ukamuumiza. Yule mtu aliondoka na machozi. Na sheria ya asili inasema lazima ulipwe. Kwa nasema mchungaji, tufanyeje? Unapopatwa na baya, usimlaumu Mungu. Muulize Mungu, unahitaji nijifunze nini? Usianze kusema mbona mimi, nikana kwamba anasema una haki. Nataka nikuambie hakuna mwenye haki hata Mungu akisema sasa hivi hapa kila mmoja wetu asimame kwa makosa yake, nani angesimama? Ni rehema za Bwana hatuangamii. Kila siku kukicha ni fadhili zake. Ukiona tunapumua ni huruma zake. Ukiona tunatembea ni rehema zake. Badala ya kumlaumu na kulalamika, mwambie fungua macho yangu nione nimekosa wapi, nimefanya nini, nifinyange upya ili nisirudi katika makosa ya wapi? Ya zamani. Fumba macho. Nakupa dakika moja ya kuongea na Mungu wako. Sema na Mungu. Sema na Mungu. Endelea kuomba kimoyomoyo. Na wale mnaofuatilia online, ni muda wa maombi. Na ukimaliza maombi ya moyoni, nitakuelekeza nini cha kufanya. Endelea kuomba, mwambie Mungu, nifungue macho yangu, nisamehe nilipolalamika, kumbe ni rehema zako tu. Tutaimba Yesu anasema wewe huna nguvu, fungu moja, tukiwa tumefumba macho yetu. Wimbo huu tunaufanya kuwa ni sauti ya Mungu anayotusemesha ndani ya mioyo yetu, na kuongeza sekunde 5 za kumalizia maombi yako.
Bwana asubuhi kucha
Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Baba yetu, Mungu wetu, leo umesema nasi, kila mmoja amesikia sauti yako. Tumesikia neno lako likigusa, ukituonyesha madhaifu yetu, na tumesikia Roho akitusemesha ndani. Tusamehe tulipolalamika, tusamehe tulipokulaumu, tusamehe tuliposhindwa kutambua Kwamba hata hapo tulipoona hayo mabaya ulizuia mengi. Tuliona matano tukalalamika, kumbe umezuia 100 kwa rehema zako. Ni kwa rehema zako ndio maana hatuangamii. Sasa wiki hii ya kambi itumie kutuosha, itumie kuturekebisha jicho la ndani, ili tunapoona madhaifu, badala ya kubaki chini na kulia kama watoto, tuinuke tuje msalabani, tuisikie sauti inayosema, kesha ukaombe na uje mwanangu. Ninaomba kwa ajili ya vijana wanaokuwa katika kizazi ambacho shetani anapambana kuwamaliza kifikra, waokoe vijana wetu. Ninaomba kwa ajili ya kila familia ambayo ina kijana ambaye anapambana na urahibu wa madawa kulevya, pombe, tabia mbaya, wameshindwa kumrejesha. Leo katika makambi haya tunasimama wote kwa niaba ya familia hiyo, tukikulilia Mungu, rejesha yule mtoto, asipotee, asipotee. Tunaomba kwa ajili ya baba aliyepotea kwa namna moja ama nyingine, mama ambaye yuko mbali, wote tunaomba uweze kuwarejesha. Nami naomba kwa ajili ya wagonjwa waliofika katika makambi haya. Baba, katika maagano yako moja wapo ni uponyaji wa afya zetu. Ikiwa kuna yeyote aliyekuja katika kambi hili anayeangalia kwa njia ya mtandao ambaye ana maumivu, tunasimama kwako tukidai ahadi. Aliyachukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Adhabu yetu ikawekwa juu yake. Na huyo si mwingine ni wewe Yesu. Uliyachukua magonjwa ukayachukue na hapa pia. Tupe moyo wa kuamini, na kila anayeondoka hapa apokee baraka. Watoto wako watakapoenda kula chakula cha mchana, kiwe na baraka yako. Hili kambi si la kawaida. Tumekuja kubarikiwa na tutaondoka na baraka, ila ni baada tu ya wewe kutufinyanga tena. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu abariki.
Fadhili nyumbani mwako juu, nitaingia na wimbo pale kusujudu. Bwana asubuhi kucha nitakuinua sauti ya kukuomba nipate baraka. Nakuomba roho yako niongozwe nayo, nifanye nipasayo na mapenzi yako.